Ni maiti
Maiti
ambayo wameivika sura ya huyu dada au ya huyu binti, na ukishavikwa sura namna hiyo, kama una ndoa inakufa, kama una biashara inakufa, kama uko kazini unafukuzwa, kama ni afya inakufa, kama ni huduma inakufa.
Inakufa. Huduma inakufa.
Wakishakuvika tu hiyo, maana iko nakuvika. Kwa hiyo tunaamuru katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo, maiti
maiti hutakiwi kukaa kwa mtu aliye hai,
hutakiwi kukaa kwa mtu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo,
Yes, teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, tunamtoa
teketea Tunamtoa
kwenye hali ya umauti,
kwenye hali ya mauti,
ile maiti na ikauke sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
ile maiti na ikauke sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Come out! Muda wetu hauturuhusu sana, lakini ningefungua hapa, kuna kitu ambacho ningejifunza cha tofauti sana. Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Yes. Naomba mumsogeze huyo binti pembeni kidogo. Hatutaki hilo tumbo liguswe kwa namna yoyote. Come out!
Come out!
Teketea kwa Yesu Kristo.
Teketea!
Achia mwili kwa Yesu Kristo.
Achia!
Achia! Achia! Achia! Achia! Achia! Achia!
Achia!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru kuanzia sasa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu itoe nafsi ya binti huyu, itoe nafsi ya binti huyu, itoe mwili wa binti huyu, itoe viungo vya mwili wa binti huyu katika jina la Yesu Kristo, itoe na roho yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Kuanzia sasa, nguvu za Roho Mtakatifu iliyomfufua Yesu Kristo itoe nafsi ya binti huyu, itoe nafsi ya binti huyu, itoe viungo vya mwili wa binti huyu, jina la Yesu Kristo, itoe na roho yake Kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Wamekuwa maelekezo? Hawajakuwa maelekezo yote. Huyu hajakwambia chochote. Mimi wakati namwambia huyu namsikia anapokuwa maelekezo. Shida ni hali yako ya huku ndani. Ukipewa maelekezo, fuata. Mimi naelewa. Yaani ile roho ile ya kiburi cha uzima ikuachie, iachie na vitu vingine, kuwa mtii. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Unajua watu wengine wanafikiri tukimwombea mtu huku hatuna macho mengine ya huku nyuma. Unajua anapewa maelekezo huku, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba msaidie, manake sasa kama unapewa maelekezo alafu hutaki kusikiliza na huko madhabahuni. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia kwenye nywele utosini mpaka kwenye nyayo miguuni, kila ambacho si pando alilolipanda Baba yetu wa mbinguni king'oke, kiharibike, kiangamie, kiwe majivu katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia kwenye nywele utosini mpaka kwenye nyayo miguuni, kila ambacho si pando alilolipanda Baba yetu wa mbinguni king'oke, kiharibike, kiangamie, kiwe majivu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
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 Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yes. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Naona ni roho za mauti ambazo zimejaa huku ndani ya binti na zinatakiwa zote Bwana Yesu azivue kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Achia mwili kwa jina la Yesu Kristo.
Achia mwili.
Achia mwili kwa damu ya Yesu Kristo. Achia mwili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Achia, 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 achia. Come out! Yes, achia, achia, achia. Come out! Come out! Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Pepo la mauti unayekula watoto kwenye hili tumbo la uzazi, Come out!
Pepo la mauti unayekula watoto kwenye tumbo la uzazi.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out! Come out! Achia mwili kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia mwili.
Achia mwili kwa jina la Yesu Kristo.
Achia mwili.
Come out! Yes. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaona mzee aliyevaa miwani? Letewa. Tafadhali. Nyie njoni hapa. Sogea. Huyu binti yuko nyumbani toka tunaanza maombi mpaka tumeita watu kuokoka, amenyosha mkono. Tunaongoza tu sala toba, yeye anaangalia watu huku nyuma. Sijui kuna kitu gani. Anahitaji naye kusaidiwa kabla, anahitaji kusaidiwa kwanza kukaa na mzee Mwaka pale kabla hajaja huku. Nenda pale. Yaani tunaongoza tu sala toba na yeye amenyosha mkono kwamba anahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yake. Anashangaa watu, anamshangaa baba yao kwamba hivi kumbe kuna watu warefu kuliko watu wote hapa. Hajawahi kuona kwamba hamna watu warefu yani kule. Kwa hiyo akawa anashangaa yani kule. Ndio maana unajua baba yangu anakalia nyuma ili kwamba watu wasiwe wanashangaa shangaa sana. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out! Katika jina la Yesu Kristo.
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 Come out! Come out! Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yaani kweli shetani amewakausha watu wengi, amewafanya kuwa maiti wakati ni nafsi zilizo hai. Take it out kwa Yesu Kristo. Achia mwili.
Achia mwili.
Achia.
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 Achia mwili.
Achia.
Achia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia.
Achia.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia.
Achia.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Achia.
Achia.
Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Come out! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, anatoka shimoni.
Anatoka shimoni.
Anatoka shimoni.
Anatoka shimoni.
Hata kwa malkia tena.
Hata kwa malkia tena.
Wa hilo shimo.
Kwa hilo shimo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, anatoka shimoni katika jina la Yesu Kristo.
Anatoka shimoni.
Come out!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Achia huu mwili kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia mwili. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia huu mwili.
Achia mwili.
Achia.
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 Ni jini mahaba ile. Spiritual husband. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Achia sasa.
Achia.
Achia sasa.
Achia sasa.
Achia sasa.
Achia sasa.
Tunavua pete zako zote ulizomvika.
Tunavua pete zako zote ulizomvika.
Tunazivua kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Tunavunja na hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
Vunja na hiyo ndoa. Kwa jina la Yesu.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Yes, kuna watoto majoka yanakatwa katwa tumboni.
Yes, yanakatwa katwa.
Maana yake hatazalishwa tena watoto majini.
Hatazalishwa tena watoto majini.
Yes. Yes. Sante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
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 Teketea!
Teketea.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Sante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes, Sante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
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 Imevunjika ndoa.
Imevunjika.
Imevunjika ndoa.
Hiyo ndoa imevunjika.
Imevunjika ndoa. Imevunjika ndoa.
Imevunjika.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Imevunjika ndoa.
Imevunjika ndoa.
Imevunjika ndoa.
Imevunjika ndoa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Imevunjika ndoa. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Imevunjika ndoa. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Imevunjika ndoa.
Imevunjika ndoa.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Come out!
Come out.
Yes. Come out!
Come out.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunamrejeshea haki zake zote.
Tunamrejeshea haki zake zote.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Yes. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia.
Kila ulichopanda kwenye huu mwili. Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo.
Achia. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia. Achia.
Achia. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Come out!
Out.
Yes.
Come out.
Na wanatoka shimoni. Come out!
Come out.
Yes. Na wanatoka shimoni. Zile tabia za wizi, tabia zote za ulokozi katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tabia zote za vijana wa kiume. Come out!
Come out.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunavua hiyo roho kuanzia kwenye viungo vya uzazi mpaka kule kwenye eneo lote la ufahamu.
Tunavua hiyo roho. Kuanzia kwenye viungo vya uzazi mpaka kwenye eneo lote la ufahamu.
Roho ya kurithi kutoka kwa mama, kwa baba, bomoka katika jina la Yesu Kristo.
Baba, bomoka Katika jina la Yesu Kristo.
Bomoka!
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 Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Out!
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nyanyua. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Come out!
Come out!
Maana mapepo ya mtu na ndugu yake yanafanana. Ya kukimbizana vijana wa kiume, kuiba pesa za biashara za baba, bado wako wadogo. Teketea!
Teketea!
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea!
Teketea!
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Vunjika!
Vunjika!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Hiyo roho haitakaa tena kwenye miili yao.
Hiyo roho haitakaa tena kwenye miili yao.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Mwache tu. Aka ni kamalikia kadogo.
Yes.
Na lazima hilo lijoka ambalo limekaoa Mungu ali
Teketea kwa Yesu Kristo.
Pamoja na hili.
Mimi na vijana. Vitu vijana.
Ah, okay. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Aya, achia mwili.
Achia mwili.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia mwili.
Achia mwili.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Achia.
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 Achia. Achia.
Achia.
Achia.
Achia.
Achia.
Achia.
Achia. Achia. Achia. Achia.
Achia.
Achia. Achia.
Achia.
Achia.
Achia.
Achia.
Achia.
Moto mwili mzima. Kwa damu ya Yesu Kristo. Tuombe pamoja na wewe. Anapofunguliwa na wewe pia unafunguliwa, kama ni binti yako anafunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru sasa kila joka lililoko kiunoni mwake likatike sasa.
Naamuru sasa. Kila joka lililoko kiunoni mwake likatike sasa.
Tunalikatakata kwa jina la Yesu Kristo.
Katakata Kwa jina la Yesu Kristo.
Akija huko asivuke tu pale mbele kujigonga. Katika!
Katika!
Katika! Katika! Unaona hicho kidole alichokuwa ameweka bondi na ndio ameachanishwa na ile joka tayari sasa. Tunavunja bondi hii ya mguuni tu. Katika! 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 Katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka sasa ufahamu wake, akili zake, kumbukumbu zake, nafsi yake ikombolewe, iunganishwe na roho yake, vivae mwili wake, yule mwanadamu halisi Kamba anaitwa nani?
Akili zake, kumbukumbu zake, nafsi yake ikombolewe, iunganishwe roho yake, uvae mwili wake, yule mwanadamu halisi. Kamba.
Okay, amka, simama juu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Amka, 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 Simama juu, simama juu katika jina la Yesu Kristo.
Amka.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu Baba.
Hawatakaa tena, watumie ufahamu wake kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo.
Hawatakaa tena. Watumie ufahamu Kwa namna Katika jina.
Amen.
Amen.
Haya, simama juu. Muda wetu hautoshi sana kwa watu kushuhudia wengi sababu ya muda. Yes. Asante Bwana Yesu. Tunamtoa binti huyu kwenye kila kifungo alichowekwa, kwenye kila gereza alilowekwa, kwenye kila shimo alilotumbukizwa. Come out! Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Okay. Mauti kwa njia ya miscarriage.
Mauti Kwa njia ya miscarriage.
Mauti kwa njia ya premature death.
Kwa njia ya premature death.
Take it down!
Teketea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kuna kitu kinamwachia.
Yes.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kinamwachia.
Kinamwachia.
Hiyo ni roho kabisa inayotoka kama mtu hivi.
Yes.
Inayotoka kama gauni.
Inatoka.
Yes. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Hey, who are you? Wewe ni nani?
Sema.
Ongea. Wewe ni nani?
Sema wewe nani?
Uliyekuwa unasababisha miscarriage, premature death kwenye tumbo. Who are you?
Sema wewe mharibu.
Speak out, who are you?
Who are you?
Wewe ni nani? Come out!
Come out.
Katika Jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Ng'oka ndani yake. Yes, nyingine inaachia. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Kristo. Inaachia. Inang'oka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Inang'oka. Ninyi roho za wafu. Teketea! Katika jina la Yesu Kristo. Come out! Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuna falme nyingine zinahitaji moto kwa Yesu Kristo.
Moto kwa damu ya Yesu Kristo.
Sisi haturudi nyuma, tunasonga mbele.
Yes.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Achia mwili.
Achia.
Achia sasa.
Achia sasa.
Achia.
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 Achia mwili.
Achia.
Achia.
Come out.
Out.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika
Yes. Come out.
Come out.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Come out.
Come out.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Kwa nini watu wengi sana majoka yamewazunguka viunoni yani? Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Huyu ndiye aliambiwa akitoa hii kamba nyeusi anakuwa kipofu. Eh? Mbona hamsemi sasa? Yaani kavikwa na bibi akitoa hiyo kamba nyeusi anakuwa kipofu.
Akitoa kamba nyeusi anakuwa kipofu.
Mbona hamkumtoa tuone kama atakuwa kipofu?
Ni kwa muda, si saa hiyo hiyo. Anasema akikaa muda mrefu kidogo ndo anakuwa haoni.
Si aliambiwa kwamba akija kwenye maombi asije naye?
Ndio.
Imekuwaje amesahau akaja naye?
Tunamwambia ivae hivyo hivyo.
Okay, afadhali. Hebu apigeni makofi hao watu. Haleluya. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anang'oa ndani ya binti huyu cha ajabu sana. Amepelekwa dukani kuuza duka kubwa zuri, alafu kila mteja akija anamfokea. Kwa hiyo wateja wote wakaondoka. Yaani kila mteja ukija anakufokea. Sio yeye sasa, unajua kilichoko huku, yaani ndio hiki hapa tunashuhudia nacho hiki. Sio mtu, yaani sio binti. Kwa duka sasa hivi lifungwe sasa. Maana wakija kwa hiyo ikabidi mwenye duka akasema tunafunga duka leo watoto wote, au natoka amekuja na watoto ndio wameongeza wizi wa kudokoa, wameongeza. Unamleta mtu kumbe amebeba amesheheni kama Raheli alivyokuwa amesheheni.
Bahati nzuri tu Mungu alimwahi Yakobo akamwambia, msije mkaruka hapo mkaingia kwenye nchi ya ahadi, nchi ya agano, akiwa na miungu ya Labani. Kwa hiyo akamwahia mapema. Lakini sisi mabinti wakazi wakija nani wakija wanaingia na kama huyo amekuja na agano lake baki kikama anavaa tu. Ungeona picha iliyoko hapa. Ungeona kile kidani kilichoko kwenye hiyo nani nyeusi. Moto mzima kwa Yesu Kristo. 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 Come out.
Come out.
Yes. Come out. Yes. Come out. Yes. Take it there.
Teketea.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaamuru sasa.
Tunaamuru sasa.
Ng'oka.
Ng'oka.
Achia mwili.
Achia mwili.
Achia mwili.
Achia mwili.
Achia mwili.
Achia.
Achia mwili.
Achia.
Come out.
Come out.
Inajaribu kujisqueeze ili kujing'oa. Come out.
Come out.
Toka kwenye hilo shimo sasa.
Toka kwenye hilo shimo sasa.
Toka kwenye hilo gereza sasa.
Toka kwenye hilo gereza sasa.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Teketea.
Moto ulao.
Moto la.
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 Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Tunaikomboa nafsi yake.
Tunaikomboa nafsi yake.
Nafsi tunaikomboa.
Nafsi. Tunaikomboa.
Tunaitoa kifungoni.
Tunaitoa. Kifungoni.
Nafsi tunaiunganisha na roho yake.
Nafsi. Tunaiunganisha roho yake.
Tunaivalisha kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wake up!
Wake up!
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Simama juu. Simama. Katika jina la Yesu Kristo tunavunja kila agano kwenye huu mwili.
Katika jina la Yesu Kristo tunavunja kila agano kwenye mwili.
Yes, ndio hilo linavunjika.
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 Hata kama huyu ni bibi amekuja kwa sura kama ya kabinti.
Yeah.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Tunataka tuone nguvu iliyoko huku ndani, nguvu ya Mungu. Teketea!
Teketea.
Katika jina la Yesu Kristo. Moto mwili mzima. Kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa neno la Kristo. Hapa mbele hapo. Moto mwili mzima. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuvua nguvu zote ndani ya binti huyu.
Asante Bwana Yesu kwa kuvua nguvu zote ndani ya binti huyu.
Kila operation alizokuwa anazifanya zimekuwa majivu.
Zimekuwa majivu. Yes.
Okay, pamoja na hii akakupa na kitambaa. Kitambaa chekundu. Alikupa cheusi.
Kiko wapi kile cheusi?
Nyumbani. Kwa nyumbani.
Kiko nyumbani kwenye begi. Okay, akakwambia kile cheusi kitakusaidia kufanyaje?
Unajua alinipa tu.
Lakini kwani usiku anapokuja kile cheusi unakifunga wapi alafu ghafla ndio unapaa pamoja na yeye?
Hamna. Sijui sasa.
Unasema?
Sijui.
Hujui? Okay, kwani yeye anapokuja usiku amondoki naye?
Ndio.
Anapokuja usiku amondoki naye?
Ndio.
Anapokuja usiku amondoki naye?
Ndio.
Kisukuma kusema ndio maana yake nini? Mwanama hiyo. Hajanielewa eh? Hebu muulize Kisukuma. Anafahamu. Eti hujui Kisukuma wewe? Unajua? Okay, bibi anapokuja kukuchukua, bibi usiku anakuja kukuchukua?
Anakuja kunichukua mimi? Hamna. Hanichukuagi. Hanichukuagi usiku.
Unasema?
Hanichukuagi usiku.
Ana?
Hanichukuagi usiku. Hamna.
Okay. Sasa tunataka tukakichome moto hiki sasa. Na kile cheusi kifika nyumbani unampa achome moto. Sawa? Watumishi watakusaidia hao. Mtoto mdogo ambaye namlea huyo. Yuko wapi mtoto? Tunaambia eti mtoto ambaye anaachwa naye huyu kumlea hajaamka toka jana mpaka leo. Okay. Nende mkamfanyia pale counseling, mkatoa hiki na kile kingine kikaletwe vichomwe katika jina la Yesu Kristo. Waende nyumbani, waende wakae. Nini ambacho Mungu amekufanyia?
Bwana Yesu asifiwe.
Ongea kama mtu mwenye
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana leo kaniponya. Nilikuwa nasikia uchungu sana moyoni, afu mapigo ya moyo yanaenda mbio, afu naishiwa pumzi na kuwa na hema kwa shida sana. Nikaenda hospitali na akaniambia kwamba nilikuwa na pumu, lakini haikuwa kweli. Ikawa kila siku nikiomba, yani nikiomba ndio vita vinakuwa vikali, usiku nashindwa kulala. Ila leo namshukuru Mungu ameniponya.
hiyo counseling, maongezi yasifanyike humu, yasiyo kwa sauti, yafanyike nje kidogo, tuwe na utulivu. Okay. Unaitwa nani?
Omega.
Unaitwa Omega.
Ndio.
Una hakika kwamba Mungu amekuponya?
Ndio.
Uhakika unaupataje?
Nasikia amani moyoni.
Unasikia amani moyoni.
Ndio.
Okay. Na mara ngapi ambapo wamefanya uharibifu wa kufanya miscarriage kwako?
Mara moja.
Mara moja.
Ndio.
Okay. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uliona kitu kiko kinatokea kwako?
Baada ya mimba kutoka nimekaa kama mwezi mmoja, nikaenda hospitali, nikaenda kusafishwa. Baada ya kurudi kuna hali ikawa inanijia, yaani ni kama vile roho ya mauti. Nikikaa naona majeneza, naona nazikwa, nipo kwenye jeneza, naona misalaba mingi. Usiku nashindwa kulala, nikawa nafunga sana naomba, lakini ninavyozidi kuomba ndo vita vinazidi kuwa vikali. Mpaka nikawa nakata tamaa, nasema yaani mbona mimi naomba lakini Mungu hanijibu. Baada ya hapo hiyo hali ikaisha, ikaja hali ambayo naishiwa pumzi, nikaenda hospitali na akaniambia labda una matatizo ya mapafu, akanifanyia x-ray, sikuwa na matatizo, ndo akahisi kwamba labda nina pumu, akanipa dawa za pumu zikanitesa sana, ndo nikazidi kuumwa. Baada ya hapo nikagundua kwamba ni hila za adui, nikawa nikiomba vita ndo vinakuwa vikali, usiku silali kabisa, naona roho ya mauti tu.
Sasa ukafanyaje?
Nikakupigia simu.
Mimi una hakika?
Ndio. Ndio.
Okay. Amena. Mungu amekuponya na Bwana Yesu ndiye amekuponya.
Amen.
Amen. Lakini kwa kukuponya kwako huku, maana yake sio kwamba ndio umemaliza kila kitu. Unatakiwa sasa ujifunze vita. Zile dawa za pumu bado unaendelea nazo.
Hapana, sababu sina pumu.
Utukufu kwa Mungu. Mpe Bwana Yesu makofi. Okay, wangapi ambao waliona ile hali aliyokuwa na hema nayo? Ni kama mtu ambaye mwenye pumu akitaka yani kimbana. Lakini nilipepo tulimekaa kwa mfano wa pumu.
Ndio ile ambalo lilitoka mara kwanza, alafu ikaja agano jingine la pili, likatoka la pili lile na likawa limemwachia. Unasikiaje mwili sasa hivi?
Nasikia mwili uko vizuri, lakini baada ya mimba kutoka hiyo hali ikanijia,
Sasa hivi baada ya maombi
najisikia vizuri.
kuna tofauti gani ambayo unaiona kwamba haijakaa vizuri?
Mapigo ya moyo bado yanaenda spidi.
Yanaenda spidi?
Ndio.
Yanakimbilia wapi?
Sijui.
Hujui? Yanaendaje spidi kumbe?
Be?
Kumbe mapigo ya moyo yanaendaje spidi?
Yaani yalikuwa yakienda spidi hivyo ndo naishiwa pumzi naanza kwa shida.
Okay, sasa hivi yanaenda spidi lakini pia sasa hivi unaishiwa pumzi sasa hivi?
Ndio. Hapana.
Unaishiwa nguvu?
Hapana.
Kwa hiyo ndio ishara kwamba Mungu amekurudisha kwenye normal katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Baba mzima kwa Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Kila nguvu ya udhaifu tunaivua kwenye huu mwili kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo. Sijamwambia tu huyu binti hiyo Omega, pata nafasi pia ulete mume wako ili kukata off hiyo miscarriage na vitu vingine. Tunahitaji wote mfanyiwe maombi pia. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wako wapi wale? Au vijana wote wanahitaji. Mmegoma? Okay. Mke wake Prophet yupo? Ameondoka. Alikuwa anahitaji maombi. Tunaomba tuombe na wewe pia. Ninajua umemleta mtoto wako kiroho, lakini kuna vitu fulani ambavyo Mungu anataka afanye kwako pia. Amen. Usiogope. Amen. Nashukuru sana. Amen. Weka hapa kifuani mkono. Huu mwingine uweka hapa pembeni, pembeni kushoto. Pembeni tena. Funika tu macho yako. Nyanyua tu kichwa, usikiinamishe kichwa. Funika macho yako. Yes, Lord.
Yes, Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Kuna nguvu inang'oka kwenye kizazi hapo.
Yes, inang'oka Kwenye kizazi.
Kwenye kizazi. Moto mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Achia kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Achia kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Come out!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oka! Tunazungusha damu ya Yesu Kristo.
Tunazungusha damu.
Damu ya Yesu Kristo. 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 Inenayo mema.
Inenayo mema.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out!
Come out!
Asante Bwana Yesu. Amen. Ulikuwa unajua kwamba kulikuwa na shida kwenye ile eneo lako la katikati mahali ambapo mzunguko wa damu wa kila mwezi unapotengenezwa? Okay. Kuna maumivu ambayo yamekuwa yakitokea kwenye ile eneo la katikati kwenye kizazi
Miaka ya nyuma ilikuwa inatokea.
miaka ya nyuma. Okay. Liko agano hapo ambalo Mungu ameling'oa. Yes. Mungu ashukuriwe. Amen. Asante. Yes.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Come out. Yes. Come out. Come out. Come out. Come out. Take it there. Take it there. Take it there. Come out. Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Take it there kwa Yesu Kristo. Yaani hapa anapofunguliwa tayari familia inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Come out. Who are you? Speak out. Who are you? Who are you?
Who are you?
Speak out. Who are you?
Speak up.
Hey, talk. Who are you?
Speak up. Who are you?
What have you done in his life? Nini ambacho umefanya kwenye maisha yake?
Ongea.
Sema haraka. Nini ambacho umefanya kwenye maisha yake?
Sema haraka.
Tamka. Tamka.
Tamka.
Nini ambacho umefanya kwenye maisha yake? Hey, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la
Sema haraka. Nini ambacho umefanya kwenye maisha yake? Kwenye eneo la ndoa,
Eneo la ndoa.
ndoa,
Ndoa.
eneo la uchumi,
Uchumi.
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 Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto
Moto mwili mzima. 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 Yes, nini ambacho umefanya kwenye maisha yake?
Ongea kwenye maisha yake.
Nini ambacho umefanya cha uharibifu? Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo.
Neno la Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yes, achia sasa.
Achia.
Achia mwili.
Achia mwili.
Achia.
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 Come out.
Come out.
Ile miungu ya wafu ambayo imefunika, imevaa maisha yao, familia nzima, na huyu kama kijana mkubwa, Mungu anapoinua kwake ndio anang'oa kwa familia nzima.
Amen.